Tafsiri ya Qur'ani, bado tungaliki kwenye Surat al-Baqara. Tulikuwa tumetegemea tutamaliza jana habari za wanafiki, lakini makadara yalipendelea hiyo leo. Tukikumbushia sehemu tulikuwa tumefika ni kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kuna watu wana tabia kusema tumemwamini Mungu, lakini uhakika wa mambo hawakumwamini. Allah ndio anaambia maswahaba Madina hivyo, anaambia yani kana kwamba anawazingua maswahaba Madina na anawashtua, anaambia hapo Madina kuna watu wanasema kama wao ni waaminifu, lakini uhakika wa mambo sio waaminifu wenzenu. Kwa hiyo msidanganyiki. Yukhadi'una Allah, kuna wenye wako na tabia kumdanganya Mungu, walladhina amanu, na wanawadanganya waumini, wama yakhdauna illa anfusahum, na uhakika wa mambo hao wanadanganya nafsi zao, wama yashkurun, na hao hawahisi yenye wako yemu. Kwa nini Allah tabaraka wataala anawazindua Waislamu? Kwa pale tukasimamia jana tukinukuu maneno kwamba pale Madina palikuwa kabila za Wayahudi ngapi?
B.
Tatu. Kabila za Wayahudi tatu. Za Waislamu zilikuwa ni ngapi? Za Waislamu ndio mbili. Kwa hiyo hiyo hali ni hali nzito ilikuwa pale Madina. Allah tabaraka wataala ndio akawa aliwazingua, na kuwazingua kwa Allah tabaraka wataala waumini kwa sababu palikuwa madhara makubwa. Ikiwa waumini watajua Madina yote mashaallah, watu wengi ni Waislamu wenzetu, tuna nguvu, panaweza pakatokea madhara makubwa baadaye. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilisababisha Allah tabaraka taala azungumze haya maneno. Mpaka Ibn Kathir anasema walihadha nabaha Allahu subhanahu ala sifati almunafiqina lialla yaghtarra bidhahiri amrihim almu'minun. Allah aliwazingua Waislamu ili wasighuriki kwamba watu wengi wenje wao, yani walikuwa wajazoea kama inawezekana mtu akawa uinje wake na undani wake umetofautiana, na hilo linaweza likaleta mafsada na uharibifu pale Madina, pale penye uona itakidi kama huyu ni mwenzetu, kumbe si mwenzako. Au an yudhanna bi ahli alfujuri khair, mtu muovu unazania kama ni mtu wa khairi. Ndio Allah akateremsha hizi aya tunakusomeeni mbili za mwanzo, na akazizungumza sifa za wanafiki kwa wingi sana kwenye sura za Madina, kwani kwa sababu munafiki ni mbaya kuliko kafiri, kwa sababu kafiri unamjua ana uso mwenzetu, lakini munafiki unajua ni mwenzetu, mkifika sehemu unaumia. Sasa wanaweza wakaisha Waislamu, Allah akawafichua sehemu nyingine, Katika suratul Munafiquna, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Mtume, wakija wanafiki wanakwambia sisi tunashuhudia kama uko mtume. Allah akamwambia mtume, innama yaquluna dhalika idha jauka faqat la fi nafsi al-amr. Hao maneno wanakwambia ni pale wanapokuwa mbele yako, si kwenye uhakika wa mambo. Walihadha yuakiduna fi shahada. Allah anasema ndio maana hata ukitazama wanavyosema wanaweka kukazia maneno. Ukiona mtu anaanza kukazia kazia kwenye maneno na kujionyesha kama yeye ni mkweli na kuanza kujiapisha kujamwapisha, hiyo ni dalili ya mtu muongo. Mtu mkweli angojei kuanza kuapa, anakwambiaga tu maneno, ukimkubalia sawa, kama kumkubalia basi. Allah akafika na shusha aya akiwakadhibisha, akamwambia Mtume, wallahu yashhadu innahum lakadhibun, hao ni waongo, Allah anashuhudia. Kwa hiyo hayo yote ili Waislamu watanabari, na ndio maana Allah akasema yukhadi'una Allaha walladhina amanu kwenye aya 9 hapa kwenye Suratul Baqara, ay biidharihim ma adharuhu min al-imani ma israrihim al-kufr, wanadhihirisha tu imani lakini wanaficha ukafiri. Kwa ujinga wao wanaitakidi kwamba wanamdanganya Allah na wanadhani kwamba hilo litawanufaisha, na hilo kweli linawasaidia kwa baadhi ya waumini. Kuna waaminifu walikuwa wanakubali, wanasema ni wenzetu tu. Ndo Allah akawaambia kwenye sura nyingine, kwenye Suratul Mujadala, yauma yab'athuhum Allahu jamia fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wayahsabuna annahum ala shay ala innahum humul kadhibun. Siku ya Kiyama Allah atawafufua wote, watakuwa wanamwapia Allah pia viapo vyao hivyo kama jinsi wanavyokuapieni nyinyi, wakidhani kwamba watanusurika. Hii aya Ibn Kathir ameitumia dalili hii ni dalili kwamba viapo vyao vimewanufaisha hapo Madina kwa baadhi ya waumini waliowazania kheri. Lakini Allah akasema wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun, kwa hakika wanadanganya nafsi zao lakini hawahisi. Kisha Allah kaendelea asema, Ibn Kathir anafasiri wama yaghuruna bisani'ihim hadha wala yakhdauna illa anfusahum, kitendo chao hicho cha kuwa na sura hii uwinje na sura nyingine undani kitawadhuru wao, kitawadhuru wao. Kisha Ibn Kathir akaendelea akisema, akinukuu kauli ya Allah, fi qulubihim marad, aya 10, fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada, hao kwenye nafsi zao pako ugonjwa, wanaumwa, ni wagonjwa, walemavu wa roho. Fazadahum Allahu marada, na Allah anawazidishia ugonjwa. Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, na wako na adhabu kali kwa hayo wasemayo uongo. Kuna adhabu kali kwa hayo wasemayo uongo. Maana ya kwenye nafsi zao kuna magonjwa, maana yake ni je, nafsi zinakuwa zinaumwa? Anatusimulia, anasema magonjwa kwenye nafsi zao ni shaka, hawaamini Uislamu, hawanafiki. Usiseme kama ni Wayahudi. Wanafiki walikuwa ni Waarabu. Jana tumegusa kidogo, leo tutagusa vizuri zaidi ili uelewe. Tunataka tulete story fulani ujue Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuja Madina ilikuwa vipi na alipofika Madina ilikuwa vipi. Kwa ufupi, wa ila maneno yanahitaji urefu. Kwa ufupi, lakini mtanielewa. Lakini kabla ya hapo tuweze kufasiri haya magonjwa kwenye nafsi zao. Ibn Kathir anasema arriya. Kwanza, magonjwa ya kwanza walikuwa na wanajionyesha. Anakuja anasema kabisa la ilaha illa Allah, anaipiga vizuri sana, unamsikia kabisa huyu ni mwenzetu, kumbe ni kujionyesha. Uko kujionyesha ndio magonjwa ambayo walikuwa nayo. Fazadahumullahu marada, kisha Allah akafanya wapasa unafiki. Yani maana yake wewe uko Kuna magonjwa ya kujionyesha, nataka watu wakuone. Haya magonjwa hafifu, magonjwa madogo, ukiyakompare, ukiyapimia na unafiki. Allah akafika anawapa unafiki. Kujionyesha, unaweza kuwa unamwamini Mungu kweli, sawa, lakini unataka watu wakuone. Wewe ni mwaminifu, ukiweza kuwa uko na kujionyesha ukaingia peponi, lakini ukiwa na unafiki hauwezi kuingia peponi. Ule unafiki wa ule mkubwa wa kumtoa mtu katika imani. Sio unafiki uko sempuli mbili, ule unafiki wa kumtoa mtu katika imani. Kwa hiyo magonjwa walikuwa nao wao kwenye nafsi zao ilikuwa ni magonjwa ya ria, yaani walikuwa na kitu cha kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya kujionyesha Allah akafanya wapa sasa unafiki, yaani akawapa shaka wasikubali dini. Hivyo ndio kisi anavyosema Ibn Kathir. Kisha akasema hadha maradun fi din wa laysa maradan fi ajsad. Mtu asithubutu kuzani kwamba walikuwa wanaumwa kwenye mwili, hasa magonjwa kwenye mwili. Haya ni magonjwa ya kwenye dini, ya kwenye roho, na hayo ni magonjwa mabaya. Ndio anakuambia usijifanye unaumwa, Allah akakuuguza katika ukweli. Ndio maana hii unaweza ukafanya jambo libaya kwa kuitakidi kwamba nitatubia. Na wale watu wakiambia bwana, hii jambo ni kosa, ni dhambi, anasema ya tauba si inakuaga. Allah anaweza kukuzidishia magonjwa ya hiyo dhambi yako, ukakithiri, roho ikafa kabisa, ukajikuta unatenda maasi mpaka ukafa kwayo. Allah tulinde. Na ndio maana kwenye aya nyingine Allah akasimulia kabisa akasema, fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Aya zikishuka wanasema ayyukum zadatuhu hadhihi imana. Sasa hizi aya ndio nini? Nani imani imezidi? Yaani maana yake wanaonyesha kama aya hazina manufaa. Sasa Allah kawajibu akasema kwenye suratu Al-Baraa, waumini wenyewe aya zinawazidishaga imani. Ni pale penye mtu sasa mawaidha gani hayo? Haya ya imani. Wewe kwa sababu huna imani ndio maana hayakuzidishi imani. Wa amma alladhina fi qulubihim marad fazadatuhum rijsan ila rijsihim. Ama watu ambao kwenye nafsi zao wako na magonjwa, Allah anawazidishia najisi zidi ya najisi kwenye nafsi zao. Ibn Kathir anasema sharran ila sharrihim wa dhalala ila dhalalatihim. Allah anawazidishia upotovu zaidi ya upotovu wao. Kwa hiyo mtu mkisikia aya za Allah tabaraka wa taala, inabidi mtu ajitahidi kuongeza imani kwazo na ajitahidi kumwomba Allah ampe imani kwazo, na ajitahidi mtu kumwogopa Allah katika yale mawaidha aliyosikia na zile aya alizosikia. Akasema Allah kwenye Qur'ani, walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, wana adhabu kali kutokamana na jinsi walivyokuwa wakisema uongo. Waqad kanu muttasifina bihadha wa hadha fa innahum kanu kadhaba yakdhibuna bilhaq, walikuwa ni waongo, wanaongopea haki. Kisha Ibn Kathir akanukuu kwa Qurtubi kauli Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasikia kwamba alipewaga majina ya wanafiki 14 pale Madina, akampa Hudhaifa. Kwa nini hakuwaua? Ikiwa kama madhara yao ni makubwa hivi, kwa nini Mtume siwaue? Qurtubi amesema kama kauli tano sababu ya Mtume kutowaua. Akasema kauli ya kwanza, na ndio kauli ya wengi katika wana wa tafsiri, ni ile iliyokuja kwenye hadithi ya Umar radhiallahu anhu alipomuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ruhusa amkate kichwa kiongozi wao Ibn Ubay bin Salul. Mtume alimwambia aje? Akrahu an yatahaddatha al-arabu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, na chukia Waarabu wasisemi Mtume anaua maswahaba zake, kwa sababu hawa kina Abdullah bin Ubay bin Salul wamesilimu, lakini Uislamu wa uongo, wanaingia msikitini, wanasali pamoja na Waislamu. Watu wa nje wanajua kama ni Waislamu. Sasa wakisikia Mtume anaua watu Waislamu wake, watu watashindwa kuingia katika dini, wataogopa, watasema huyu Mtume anauaga wafuasi wake, tusiingie na sisi akatuua. Mtume swalla sallam akataka kuziwia maneno mabaya wasimseme. Na hiyo kwa Uislamu inatupa dalili, unaweza ukashindwa kufanya haki kwa sababu ya kuziwia watu wasikuseme maneno mabaya. Na ndio maana kuwa huwa rafiki ilikuwa ni haki kabisa, ni haki ili madhara yao yaishi, lakini Mtume swalla salam akaacha kwa kuogopa maneno ya nje yasimseme. Katika hadithi, idha lam tastahi fasna ma shita, kama haoni haya ufanye fanya utakayo. Hii ni radu kwa wale watu wasema basi mimi najali watu watasema, watachoka, watajiju. Sawa, hii kauli ni sahihi. Kuna wakati usitizame maneno ya watu ukiwa ni haki, lakini pia kuna wakati inabidi uishi maneno ya watu. Ni lini mtu aishi maneno ya watu na ni lini mtu asiishi maneno ya watu? Wakati ambapo unaona hili jambo ni jambo muhimu sana, bila kulifanya kuna madhara makubwa, fanya watu wakitaka waseme. Lakini pia kuna wakati jambo linakuwa sio muhimu sana, halitoleta madhara makubwa, unaweza ukaliacha na ni lizuri ile jambo kwa kuogopa maneno ya watu. Kwa hiyo hii ni kauli ya kwanza. Naendelea kiipiga jeki, anasema wa maana hadha khashya an yaqa bisababi dhalika taghayyur likathirin min al-a'rabi an ad-dukhuli fi al-islam wala ya'lamuna hikmata qatlihi lahum. Maana yake Mtume swalla sallam amechunga maslahi makubwa, nayo ni watu wanaweza wakashindwa kuingia katika Uislamu tena hasa wabedui wasioelewa vizuri watashindwa kuingia kwenye Uislamu kwa kuogopa watauliwa na wenyewe, kwa sababu hawajui kwa nini wale waliuliwa. Ye Mtume sasa anaua sema ni makafiri, lakini wao hawatajua, wao watahesabia tu wingi wake. Hii kauli Qurtubi akaipiga jeki akasema, wa hadha qawlu ulamaina wa ghayrihim kama kana yu'ti almu'allafa qulubuhum ma'a ilmihi bishar i'tiqadihim. Hii inafanana na gisi Mtume swalla salam, kuna watu alikuwa anawapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu alikuwa anawapa na anajua kama akida yao ni mbaya, anawapa mali, anawapa zaka kwa kuregeza roho zao zipende Uislamu na kwa kuziwia shari zao. Kisha Imam Maliki amechukua dalili rahmatullahi alayhi katika Mtume kuwaacha hao watu, akasema Mtume alikuwa anawajua wanafiki wanaostahili kuchinjwa, akawaacha. Qurtubi akafika anachukua dalili, waqad ittafaqa alulamau an bakrati abihi ala anna alqadi la yaqtulu biilmihi, ulamaa wamekubaliana wote kwamba mkata kesi haruhusiwi kumhukumu mtu kwa kumuua kwa elimu yake. Mfano, wewe uko mkata kesi, umepita sehemu ukaona mtu anamuua mtu, kisha baadaye wakakuletea kesi ya yule mtu, bwana, huyu aliua mtu wetu, msimamishie hukumu. Ushahidi mko nao, leteni. Hamna ushahidi, hamkuona kisa, lakini kadhi aliona. Haijuzu yule kadhi aseme mimi ndio ushahidi, mimi ndio najiletea ushahidi, mimi nimekuona na macho yangu bishi. Haijuzu, inabidi atafute ushahidi pembeni. Kwa kadhi Hauwezi ukatoa ushahidi na wewe kadhi. Mfano mwingine ambao uko hai, labda wewe ukueleweka, wewe ni kadhi, ulipita sehemu ukamwona mtu kuna zini, wakaja watu watatu wakashuhudia mbele yako, na kadhi yetu imeona kuna zini, watatu akamwambia lazima kwa wanne, wanne ni wewe kadhi, hauruhusiwi ingia katika wanne, kwa sababu Mtume swalla sallam aliwajua watu akaacha kwa hukumu. Wamechukua dalili katika hichi kisa. Lakini pako kauli nyingine, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaacha hawa jamaa kuwaua? Inasema hivi, ni kwa sababu lianna ma yudhhirunahu yajubu ma qablahu, yale ambayo wanadhihirisha Uislamu. Kwa tofauti ya Uislamu na imani. Tukimwona mtu anasali pamoja nasi, tukimwona mtu anaswaumu pamoja nasi, anatoa zaka, huyo mtu tunafanya nini? Tunamshikilia kama ni Muislamu mwenzetu. Na hii ni faida nzuri sana, hasa kwa sisi tuko katika hivi vijiji. Katika hivi vijiji vya Ulaya kuna watu ukitizama uwinje wao, ukiwafuatilia siri zao, ukafuatilia vizuri, sio Waislamu wenzetu. Kwanza hawasali wakiwa wenyewe, hawasali kabisa, lakini wakiwa pamoja na watu wanasali. Na mkisubaa wasali, hata wakiwa pamoja na nyinyi, mkisubaa wasali. Hao tusimshawakutana nao Ulaya, wamekaa kabisa, masaa ya kusali, yeye anafika na zake pembeni anavuta sigara, au na zake pembeni anapiga simu, au na zake pembeni anachati. Sasa mnamaliza kusali, anakuja mnakaa pamoja nani? Anakaa pamoja nani? Hao watu wako. Na uone anaweza kasali kwa kuogopa hamtamsalia siku atakufa, mtamzika. Sawa? Huyu anaonesha Uislamu nje wake. Huyu Uislamu ambao anatuonyesha uwinje utamnufaisha. Ndio hapa Ibn Kathir anasema li anna ma yudhihirunahu yajubu ma qablahu. Mtu akitudhihirishia Uislamu tusichimbui siri zake. Ule Uislamu anatudhihirishia utamnufaisha kwenye mambo kadhaa. Kwa shahidi Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa niwaue watu mpaka waseme la ilaha illa Allah. Fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Mtu akisema hili neno damu yake na mali yake inahifadhika, wa hisabuhum ala Allahi, hisabu yake tumwachia Allah. Ibn Kathir akaendelea anasema anna man qalaha jarat alayhi ahkamu al-islam dhahira, maana yake mtu mwenye atasema hii la ilaha illallah, mtu mwenye atasali pamoja nasi, hukumu za Uislamu wa uwinje tutamtekelezea. Hukumu za Uislamu za uwinje tutamtekelezea. Fa in kana ya'taqiduha wajada thawaba dhalika fi dar al-akhirah, ikiwa ameweka katika nafsi yake yale anatuonesha uwinje wake atapata thawabu akhira. Wa in lam ya'taqidha lam yanfa'ahu fi al-akhirati jarayani al-hukm alayhi fi dunya, lakini ikiwa kama yale anatuonesha hayakubali kwenye nafsi yake, hayatamnufaisha akhira, yatamnufaisha tu duniani. Dunia yatamnufaisha aje? Tutaenda kumzika. Tukisikia amekufa, bwana amekufa Muislamu mwenzetu. Ah, jamani, mwana mtu ndio anaishi naye. Huyu jamani alikuwa sema maneno ya ukafiri, lakini watu wanaona anasema pamoja nasi. Hatakusikia wewe. Tutamchukulia ule unje wake. Tutamuosha, tutamvika sanda, tutaenda kumzika. Ndio Allah akasema siku ya kiyama ndio hawatanufaika kwa vile vitendo. Yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum. Katika suratu Al-Hadid wanasema yunadunahum, tutawakuta wale watu ambao tumewasalia, tukawaosha, tukawazika. Siku ya kiyama watanadi, bwana njooni, alam nakum ma'akum, sisi tulikuwa pamoja nanyi, yani msikitini tulikuwa tunasali pamoja nanyi. Qalu bala, watakubali mmekuwa pamoja nasi, walakinakum fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani. Katika wakati wa kiyama pakiwa giza likali, waumini watakuwa wako na nuru, wanaona wanapoenda, lakini wanafiki watakosa ile nuru.
Wakikosa ile nuru wakaambia bwana, jamani, tusubiri, sisi tuko pamoja nanyi msikitini, tuko tunasali pamoja nanyi, tuko tunakaa pamoja nanyi, tunapiga story pamoja nanyi. Watawaambia jamani, rudieni duniani mpaka nyinyi msiwe na nuru. Inaonekana kuna tatizo mmekuwa nalo. Hiyo ndio Ibn Kathir anaendelea kusema. Kwa hiyo hawa ni wanafiki ambao Allah tabaraka taala iko anatuambia habari zao. Kisha Ibn Kathir akasema tambih, kuna pointi nyingine ya muhimu ya pili hapa. Baada ya kuleta kauli fulani fulani, kwa nini Mtume swalla salam hakuwaua? Tushasema kauli mbili, kwa nini Mtume swalla salam hakuwaua, na akasema kauli nyingine, sasa tuzilete. Akasema kauli nyingine ni kwa sababu Mtume swalla salam aliogopa kuwaua, inaweza likamletea madhara pale Madina, kwa sababu wako na familia zao, wako na watoto zao, watakuvizia na wenyewe kesho, watakuua. Kwa hiyo kuna maslahi makubwa ya mtu kujitahadhari kulipuana na watu ambao wako na heshima au watu ambao wako na kundi likubwa, kuwalipua au kufanya nao malumbano hadharani, inaweza kukuletea madhara hata wewe kesho. Kwa hiyo kwa hikma ya Mtume sallam akawapuuzia, akawaacha. Pia hata inaweza kaleta madhara kama Abdullah bin Ubay bin Salul, alikuwa mtoto wake anaitwa Abdullah. Kwa hiyo mtoto wake anaitwa Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay bin Salul, alikuwa ni sahaba mzuri wa Mtume sallam, tena yuko karibu, tena hana unafiki. Kwa kumuua baba yake inaweza kumletea tatizo kwenye nafsi, ingawa baada ya muda wala aliwahi kumuomba Mtume ruhusa aende kumkata kichwa. Nipe ruhusa nikamkate baba kichwa. Mtume akamkatalia. Kwani kwa sababu inaweza kumletea matatizo hata yeye. Kesho atamwambia alimuaga baba yake, mama yake atamuelewa. We kama we mtoto umejiingiza kwenye habari za wazazi, ungemwacha Muhammad ndio amuue. Kwa hiyo haya yote ni madhara. Ibn Kathir anasema Mtume swalla alayhi alikataa kuwaua kwa kuogopa madhara yao baada yake, baada ya kuwaua hawangemuelewa baadhi ya watu. Kisha akasema lakini baada ya hapo mtu anaweza akasema kauli nyingine kwa nini Mtume swalla sallam hakuwaua? Hayo yote amenukuu kwa Ibn Kathir, kwa Qurtubi, ziko kauli takriban tano, lakini tuache hizo kauli za kubakia, tuchukue pointi ambayo ni muhimu. Anasema tambih, ndio ile kauli nilikuwa nataka kusema tambih, na hii ni jadid, ni mpya kwangu, japokuwa nishakasoma tafsiri Ibn Kathir, sijamaliza kabisa kwenye Suratul Kahf, lakini nilikuwa sikumbuki, na ndio maana nimefurahia sana Allah kunafikisha katika hii tarawih kuanza kutuleta hizi tafsiri kila aya moja moja kwenye vitabu vya elimu kuliko ile hali tulikuwa tunarukaruka. Hii hali inatuzidishia elimu na inatusababisha tujue Uislamu vizuri. Kuna kauli ambayo imezagaa kwetu, hata nilikuwa naisema mara nyingi na mashehe walikuwa wanaisema, inasema hivi kwamba Mtume swalla sallam alikuwa anawajua wanafiki, alikuwa anajua idadi ya wanafiki wote, lakini hakuwaua. Hii kauli iko na khilafu. Zipo aya zingine zinaonyesha kama Mtume swalla sallam kuna wanafiki alikuwa wajua. Tumwachie Ibn Kathir ajisemee mwenyewe, anasema kana alayhi salatu wassalam ya'lamu, eti qawlu man qala kana alayhi salatu wassalam ya'lamu a'yana ba'd almunafiqin. Kuna baadhi ya watu wanasema Mtume swalla sallam alikuwa anawajua wanafiki wote. Inma mustanaduhu hadith Hudhaifa ibn al-Yaman fi tasmiyati ulaika al-14 munafiqa fi ghazwati Tabuk. Watu wanasema kama Mtume alikuwa anawajua wanafiki wote kwa majina yao, wamechukua dalili kwenye hadithi ya Hudhaifa ibn Yaman, yule amiru sahaba fil fitna, anajua fitna kuliko maswahaba wote. Huyu sahaba inabidi tumjue jina lake tulihifadhi, kwani kwa sababu ukiwa unasikia anazungumzia fitna, uwe makini kuhifadhi maneno yake, yatakusaidia sana.
Maswahaba walikuwa wanarejelea yeye. Ipo hadithi ya Hudhaifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpaga majina ya watu 14 wanafiki, akawa nao. Kama si yenye nimeandaa mbele ningesema jina yao. Ilikuwa ni katika Ghazwati Tabuk, vita ya Tabuk ambayo imetokeaga, Allah ametusimulia kwenye suratu Baraa, suratu Tauba. Hawa jamaa ahamu an yaftiku bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi dhalma'i layl 'inda aqaba hunaka azamu ala an yunaffiru bihi an-naqa liyasquta 'alayha fa'awha Allahu ilayhi amrahum fattala ala dhalika Hudhaifa. Katika ghazwat wa Tabuk kuna watu 14 walifanya mbinu za kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye giza, wakapanga mbinu, Mtume yuko kwenye ngamia, watamchimbia kishimo, wamtupe kwenye ile ngamia afilie mbali. Allah tabaraka wataala akamfunulia wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'atla ala dhalika Hudhaifa, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa majina, akampa majina ya hao watu 14 Hudhaifa, hao ndio nitakuua. Sasa hii ndio dalili watu wakadhani kwamba Mtume anawajua wanafiki wote, lakini Ibn Kathir anasema hawa ndio ambao, anasema zipo aya zinaonyesha kama hawa ni baadhi, lakini wako wanafiki wengi tu. Allah anasema kwenye Qur'an, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam, pembezoni mwa Madina pako wanafiki wengine, sio watu wa Madina, pako wanafiki wengine, na hata watu wa Madina pako wanafiki, maradu ala nifaq, tena wamebobea kwenye unafiki kabisa. Mungu amwambia Mtume aje, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah kama Mtume wao wajui, lakini sisi tunawajua. Kwa hiyo ile kauli inaonyesha kama sio wanafiki wote Mtume anawajua, bali aya nyingine waqala ta'ala, Allah akamwambia Mtume, la in lam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun walmurjifuna fi almadina lanughriyannaka bihim, kama hawataacha wanafiki na wale ambao kwenye nafsi zao wako magonjwa na watu wenye kufanya ufisadi Madina, tutakujuza, tutakwambia ni wakina nani, kisha utawafanyia vurugu, utawaadhibu. Thumma la yujawirunaka fihi illa qalila, watakaobakia Madina atakuwa ni wadogo, maanake tutakuonesha nao uwatoe, uwafukuze. Lakini desturi ya Allah lazima patabaki wadogo, hautawafukuza wote. Kwani ni kwa sababu kuna wenye hautawajua, ili fitna iwepo. Nataka uishi tu wewe uko salama, lazima uishi na watu wabaya, shekh, upambane, uvumilie. Mal'uni, akasema wamelaaniwa. Aina ma thuqifu ukhidhu wa kutilu taktila. Ibn Kathir anasema fa fiha dalilun ala annahu, pako dalili kwamba Mtume swalla sallam lam yughra bihim wa lam yudrik ala a'yanihim wa innama kanat tudhkaru lahu sifatuhum. Pako dalili katika hizi aya kama Mtume hakuwajuaga wote, bali Allah tabaraka taala mara nyingi alikuwa anamwambia baadhi ya sifa za wanafiki ili wale wenye hawako katika ile listi ya Hudhaifa awajue. Kisha kwenye aya nyingine Allah akasema walau nasha la arainakahum fala araftahum bisimahum, tungetaka tungekuonesha ukawajua kwa alama zao, wala taarifannahum fi lahni alqawl, lakini tumekuachia alama zingine utawajua kwazo. Wewe wasikilize tu maneno yao. Yaani ukisikia mtu anakukejeli mtume, mnafiki anamkejeli mtume, wakad kana min ashharihim bin nifaq Abdullah ibn Ubay ibn Salula, na ambaye alikuwa anajulikana sana kwao, kichwa chao tumjue tu kwanza, Abdullah ibn Ubay ibn Salula, huyo anajulikana sana. Lakini turudi nyuma kwanza kidogo, imekuwa aje mpaka hawa wanafiki wawepo? Jana nimezungumza kidogo, lakini leo acha nizungumze tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi ilivyokuwa, tujue story. Mtu anaweza akajifikiria Wayahudi walifika Madina vipi? Ulama wanasema Wayahudi kufika huko Madina, kwa sababu tunajua ni watu wa Palestina. Madina walifikaje? Hiyo mtu anaweza akajifikiria. Hayo yote ni mambo ya kilimo, nataka nizungumzie leo. Wayahudi mnajua kama walimfanyiaga vurugu Isa ibn Maryam, wao ndio walikuwa ni sababu za kumuua Isa. Baada ya Paulo kuota ile ndoto, kama atakuwa ameiota na kama atakuwa kuiota, maana Paulo yote inawezekana muongo, na inawezekana kweli ameota, Ibilisi akamuotesha. Alikuwa amekuja kwa misio Palestina, walio wao Waitalii walikuwa wanakolonize Palestina. Alipofika pale, alikuja kwa misio ya kuwaua watu wanamkubali Yesu Kristo. Wale wanafunzi wake wakubwa wakubwa wakakimbia kimbia, wakina Luka, akina Matayo, wakina Yohana, wale wote wakakimbia kimbia, wengine fia Masa. Sasa baada ya yeye kuletwa na hiyo misio ya kuwaua wanafunzi wa Isa baada ya Isa kufa, kwa sababu Isa alituhumiwa kwamba alileta zaza, ameleta fujo nchini, hata kuangusha utawala. Ikabidi alipomaliza misio yake Paulo anarudi sasa. Kwa amelala njiani, akaamka asubuhi, akasema alimuota Yesu Isa. Anamwambia kama yeye ni Mungu, kwa nini iko na waua wafuasi wake? Na hata bwana Paulo akaifanya ametubu, akasema kuanzia leo mimi niko upande wa Kristo. Sasa ndo watu wa tarikhi wanasema huyu Paulo kweli ameota kweli, mbona ni muongo? Inawezekana amezua, na pia kweli inawezekana aote, kwa sababu rafiki yake bwana Sheitani hasa kamuotesha. Kwa hiyo akawabadilikia Wayahudi, ndo akasema Myahudi yoyote mtamkamata chinjeni. Badili sasa Wakristo washakimbia kimbia, akawa upande wao. Lakini sasa akaleta jambo lingine lipya la maajabu. Wakristo inabidi muamini, inasema kwamba Yesu ni Mungu. Sisi tumekuwa na Yesu, tulikuwa na Isa ni mtu wa kawaida, ni Mungu. Mwasemi ni Mungu na uwa. Na Wayahudi ambao walitaka kumuua wakamateni. Ndio Wayahudi na wenyewe wakaanza kukimbia, mpaka ule mwana anakuambia mpaka kakundi kadogo kalikimbilia Madina. Kakakapo Madina hapakuwaga Mkristo hata mmoja, ilikuwa ni Myahudi. Wala shaka ana al-yahud sha'bun nashit, kila mtu anajua kama Wayahudi ni kabila linachangamka sana duniani, popote waendapo Wayahudi, mkizubao wenyewe wanakuwa viongozi, wanakutawalini. Walipofika Madina wakawa na juhudi kubwa sana ya kutengeneza dunia yao. Kisha Wayahudi tabia yao, wana tabia yabdhuluna juhudan madhkura lisaitara ala zimami tawjih almali. Wakifika kitu cha kwanza wanataka kufanya mbinu kuweza kwanza kuendesha yani uchumi. Sasa watu wanafika, kitu cha kwanza wanaanzaga mpango wa kwanza, uchumi uwe mikononi mwao, kwa sababu uchumi ukiwa uko juu ya mtu kiuchumi utamuendesha. Wala yubaluna biasalibi alkhatl walmakr libulughi ahdafi. Gisi Allah alivyoumbaga Wayahudi tangia zamani, kuanzia baba yao wa kwanza ambaye ni Yahudha, Ndio alikuwa na mpango wa kumuua Yusuf. Huwa hawajali, hawatazamagi ni njia gani itawafikisha kuwa matajiri. Njia yoyote, kama ni ya kuua, kama ni ya drug, kama ni mbaya aje, almuhimu tu wapate pesa. Na wewe ukiwa na tabia hiyo, uko na shombo shombo za Kiyahudi. Wakati anasema ulama anasema walipofika Madina wakajikutana ni kabila lidogo, wakutana Waarabu ni wengi, wakasema tukianza kutaka kuingia kupambana hawa tuwashinde kipesa, watatugundua na watatumaliza, watatuua au watatufukuza. Fahtalu hatta zarau dhaghain baina al-aqriba, wakasema hapa Madina wenye wanaishi na Ausi na Khazraj. Ausi na Khazraj ni watoto wa mtu mmoja. Mama wao anaitwa Kaila, mama wa Ausi na Khazraj anaitwa Kaila, ni wandugu sheikh, binamu. Sasa Wayahudi wakasema ili tuweze kuwashinda tuwachonganishe, maana wandugu mnapowachonganisha ugomvi wao unakuwa mkubwa. Wama zalu biha hatta atat thamaruha almur, ndio wakaanza kuwachonganisha Aus na Khazraj mpaka matunda wakayapata Wayahudi, lakini matunda machungu. Faakhadha alarabu yaakulu ba'dhum ba'dha fi silsilatin muttasila, Waarabu ndio wakaanza kukulana wao kwa wao, yani vita zikaendelea. Min almaariki allati la mubarara laha, vita yao ilikuwa kwanza haina sababu. Ala hina qawiya alyahud, huku Wayahudi wakawa kuna nguvu. Watakatharu, Waarabu wanaisha wenyewe wakaenda wanaongezeka. Wanamat tharwatuhum, ndipo Wayahudi wakawa juu kiuchumi. Wastahkamat husunuhum, wakatengeneza mangome yao vizuri. Wakhifa satuhum, wakaanza kuogopa na wenyewe wakawa bwana mkubwa pale Madina. Wa qabla alhijra bibid'i sinin waqa'at baina al-Aws wal-Khazraj ma'rakatu Bu'ath. Mtume swalla sallam sasa ndo katika kutaka kuhamia Madina, bado haijatokea ile tokeo, palitokeaga vita moja pale Madina kubwa inaitwa Bu'ath. Kana an-nasru fiha lil-Khazraj, Makhazraj wakawashinda Aus, wa Aus na wenyewe wakaamka tena wakapigana wenyewe wakashinda. Wabalagha min hiddati al-khisam baina al-fariqain, hiyo vita imekuwa kali mpaka wakakurubiana kumalizana wandugu. Laula kama si watu wenye busara waliwahi kuingilia kati, wakaambia jamani, sasa mshapigana sana, lakini tunakushauri muache basi idadi ndogo ya kabila, au simjitizame mko mnaisha. Khazraj mjitizame mko mnaisha, acheni basi idadi, piganeni, endelee na pigana, lakini mtazame fasi ambapo mtafikia, mseme hii idadi basi ibaki, kwa ile mtaisha nyote. Ndipo wakawa wamesimamisha vita, inaitwa Bu'ath. Hiyo vita ilibaki pale kwenye vichwa vyao, na mbweha ambao walikuwa wanachochea wanapuliza ilikuwa ni Wayahudi. Mpaka hata Mtume swalla salam alipofikaga Madina, wakati wa Laidi walikuwa wako wanampigia kaswida, wakamuimbia katika habari ya hii vita gisi ilivyokuaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasikia gisi kwa naimba, walipofikia kusema wafina nabiyun, na tuko na mtume anajua ya kesho. Mtume akamwambia hayo msiyaseme. Ulama wanasema wa hadhihi alfitan almutalahiqa ja'alat ahla almadina indama taramat ilayhim anba'u alislam, hapo ndipo watu wa Madina waliposikia kwamba kuna habari za Uislamu, kuna mtume Maka anatafuta nafasi ya kukimbilia, ndipo wakafika wanasema la, hii inaweza kuwa ni kheri kwetu sisi watu wa Madina. Ndio sasa wakafatana fatana kwenye tokeo la hija kwenda kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio mtu utafahamu kwa nini Wakuraishi walipomtema Mtume wakamkataa kabisa vikali. Mtume akaenda kijiji cha jirani Taif wakampiga mawe. Mtume akawa anaorodhesha nafsi yake kwenye makabila kwenye hija. Nani ambaye atampokea mpeleke kwao? Watu wote wanamkataa. Kwa nini watu wa Madina walimpokea? Hapo ndio utajua sababu.
Ni kwa sababu watu wa Madina walikuwa wameshakata tamaa na maisha, yaani Wayahudi wamewatepetesha. Ulama wanasema hiyo ndio sababu ya Wayahudi, watu wa Madina kutaka kumpokea Mtume swalla salam. Ibn Ishaqa, huyu ni Muhammad ibn Ishaqa sahibu asira, anasema falamma arada Allahu idhhara dinihi wa i'zaza nabiyihi wa injaza maw'idihi kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi al-mawsim alladhi laqiyahu fihi an-nafar min al-ansar. Ndio pale penye Mtume sallallahu alayhi wasallam watu washamkataa, akawa amekutana na watu wa Madina, akaorodhesha nafsi yake kwao, akamwambia mimi ni mtume. Ndio wakakumbuka, la, Wayahudi walikuwa wanatuzungumzisha kuhusu mtume, kisha sasa sisi kule hatuelewani, tunataka kumalizana, tumemaliza kupigana vita juzi juzi, hatujui sasa tukirudi tutafikishana wapi. Labda tumpokee huyu jamaa anataka tusaidia, maanake walikuwa wajaamini amini kivile, lakini hata tumpokea atusaidia. Ndipo wakampokea Mtume swalla sallam hivyo. Allah akawatakia kheri. Mtume swalla sallam akatuma kundi lake fulani liende Madina kuhakikisha. Histori ikawa ni ndefu pale, makubaliano ya Mtume swalla sallam na mkataba walivyokula, na historia ikawa ndefu, na kina nani Mtume swalla sallam aliwatumaga watangulie kule mbele. Haya yote ni mambo marefu ya kuzungumza, lakini kikao chetu hichi ni kifupi, hatutazungumza yoyote. Tuachie tu hapo, mtu utakuwa umepata elimu kidogo, turuke ufikie ujue imekuwa vipi Mtume swalla salam alipofika Madina na wanafiki wakaanza aje. Mtume swalla salam kwa kifupi, ashatuma delegation inakwenda Madina, wameandaa mazingira tayari, mambo ni mazuri. Mtume akaja. Kwa kifupi, gisi hijra ya Mtume ilivyokuwa. Mtume akafika Madina, mmeshaona picha gisi ilivyokuwa Madina. Waarabu wametaka kumalizana, watoto wa mama mmoja baba mmoja tayari. Wayahudi tumeshawajua kama ni watu wako juu kipesa, ni bwana mkubwa, na tumejua kama Wayahudi walikuwa hawalali ili yani hawa watu sielewani, kwa sababu kuelewana kwa hawa watu ni udhalili kwao. Kwa hiyo tutafanya gisi yote wasielewane. Sasa anakuja Mtume swalla sallam, mtamweza Wayahudi na akili zenu, mtamweza Mtume? Anapata wahi hapa sasa, ndio mtu atafanya jifikirie ilikuwaje. Mtume akafika Madina. Alipofika akawazania kheri Wayahudi, akasema bila shaka washirikina kunifukuza na kunikataa inaeleweka, wanaeleweka, ni watu wakuta baba zao wanaabudu masanamu. Mimi kawaletea vitu ambavyo hawajasikiaga, hata wao kwambia Mtume hatujawahi kusikia baba zetu, tuje kukubali, lakini basi hata baba yetu mmoja angesemaga hayo. Lakini hao jamaa wana Mtume Musa, wana Taurati, hao tutaelewana. Na bali watu wengine wakwambia Wayahudi walikuwa si washirikina sana. Wayahudi wa Madina walikuwa si washirikina, walikuwa waabudu masanamu. Tatizo lao walikuwa wanakuwa kafiri kwa kumkataa Mtume sasa. Sasa hapo ushaona hali ya Madina jinsi ilivyo. Unaona sasa patakuwa maelewano. Mtume na Wayahudi patakuwa maelewano, ni vigumu. Mtume alipofika akawasania kheri, ni mtu mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kheri, akaambia bana, mimi najua Wayahudi wako hapa na ni watu wa kitabu na ni watu wana elimu kama jinsi tunavyojua. Allah ashatusimulia habari nyingi, mpaka hata kwenye Qur'an kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizozana na Quraysh, alikuwa Allah anamwambia, alikuwa anamwambia Quraysh, basi tuende kwa Yahudi watuhukumie. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nimetumwa na Mungu, hichi kitabu kinatoka kwa Mungu. Wakuraishi wanamwambia haiwezekani. Anaambia tuwaite Wayahudi tuwaulize kama hili jambo liwezekana. Katika sura tu Ar-Ra'd aya ya mwisho Allah amesema, anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafa billahi shahidan bainana wa bainakum wa man indahu ilmu alkitab. Allah ni shahidi kama mimi nakwambieni ukweli na Wayahudi, yani watu wa kitabu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waamini wa jamaa. Sasa alipofika pale akategemea kheri kwao. Ndio cha kwanza kabisa aliwaitisha Wayahudi wakakaa chini. Njooni tukae chini tujue jinsi tutapeleka gurudumu na tutaenda vizuri katika mambo yetu.
Mtume swalla salam Sheikh akaandika mkataba kabisa na Wayahudi. Mkataba ni mrefu, lakini tukiufupiza yalikuja haya katika mkataba: anna almuslimina min Quraish wa Yathrib wa man tabi'ahum falahiqa bihim wajahada ma'ahum umma wahida wa anna almu'minina almuttaqina ala man bagha minhum au bitagha dasi'a dhulm au ithm au udwan au fasad baina almu'minin. Akaandika mkataba pako makundi fulani hapa Madina, pako Waislamu wa Kikuraishi ndio Mtume swalla salam na waliohama, na pako Waislamu wa hapa hapa wako hapa. Kisha Mtume swalla salam akuwasahau na Wayahudi, akasema na Wayahudi ambao tumekutana hapa wako, wa anna alyahudi wako hapa, na ambao ni washirikina hawajasilimu wako hapa Madina, Waarabu, sote ni kitu kimoja, sababu tunachangia nchi. Wa annahu la yahillu limuminin aqarra bima fi hadhihi as-sahifa wa amana billahi wal yawmil akhir an yansura muhdithan wala yuwihi. Tukubaliane sisi wote, anaandika mkataba, tukubaliane sisi wote, haifai kwa mwaminifu kumkaribisha na kumpa nafasi Madina mtu ambaye anakuja kuleta vurugu au kuwadhuru wengine. Mtume sasa akaendelea andika mkataba ni mrefu mpaka afikia sema wa anna al-yahud yunfiquna ma'a al-mu'minina ma damu muharibin, Wayahudi wataendelea wakisaidiana Waislamu katika adui yoyote atakayekuja kutaka kuleta vurugu Madina. Wa anna yahuda bani Auf umma ma'a al-mu'minin, Wayahudi na wenyewe ni pamoja nasi. Lilyahud dinuhum walilmuslimin dinuhum, Wayahudi waendelee na dini yao na Waislamu waendelee na dini, kila mtu aheshimu dini ya mwenzao na mwenzake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea anasema mkataba wakakubaliana, anna ala alyahud nafaqatuhum wa ala almuslimina nafaqatuhum, Wayahudi waendelee wanachuma biashara zao, Waislamu pia waendelee wanafanya biashara zao, wanatafuta riziki yao, wanalima pasiwe kufanyana vurugu. Anna bainahum nasr ala man haraba ahla hadhihi sahifa, ala man haraba ahla hadhihi sahifa, tunusuriane kwa mtu atakayetaka kuja kuvunja mkataba wa huyu wa ndio tunasemaga stati, tunaita leo stati, lakini huko pashakuwa association, ndio haya yanakuja. Wa anna bainahum an-nush wan-nasiha wal-birr duna al-ithm, tunasihiane na tufanyiane wema na tusifanyiane ubaya. Mkataba ukaendelea mrefu. Ulama wanasema wasikie vizuri wale wenye wanasema kama Uislamu ni dini bali kukaa ujirani na wasioamini kimoja na Uislamu. Wasikie vizuri mkataba. Tena Mtume sasa ndo aliwaanza akakaa nao chini wakakubaliana. Habari ni ndefu tungezungumza, lakini tu hapo tayari mmeshaona picha. Wakakubaliana, Wayahudi wakala mkataba, wakapiga saini, Mtume akapiga saini, washirikina wakapiga saini, mambo yakawa mazuri. Lakini wewe umeshaona, ushajua chenye Wayahudi kiwaleta Madina, watakubali mkataba? Hawatakubali. Sasa wakataka sasa wamchonganishe sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye wamchonganishe na Waarabu. Wakawa walimuingia Abdullah ibn Ubay ibn Salula kwenye nafsi, kwa sababu na yeye kuna lake jambo. Yaani tuna vurugu mara nyingi zikitokea, chunguzaneni Sheikh, kila mtu kuna lake jambo. Kwa hiyo inaweza kuwa kuna vurugu sababu ni dini, inaweza kuwa kweli sababu ni mtu alikukosea, lakini turudi kule chini. Abdullah ibn Ubay kuna lake jambo, alikuwa anataka kuwa mfalme. Sasa mtume ashakuja, Waarabu wote wamtolea macho, mfalme ni mtume, atakubali? Haya, Wayahudi wenyewe kuna lao jambo tayari wamesha kwa connection hawa watu wawili. Kwa hiyo Wayahudi wako na kakundi kakubwa kama Madina kwa Waarabu kama support, wakawa wamejiona kwamba watashinda. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaanza kumfanyia vurugu vurugu nyingi. Hatuwezi kuzisema hizo vurugu, inshallah siku zake zitakuja, lakini ambacho nataka kuzungumza ni kwamba Mtume akaona anaona kitu anafanya vurugu, akaona acha sasa mkataba huu, kana wavumilia. Sasa Mtume sallallahu alaihi akaona pia pako Waarabu wasiofahamu kina wale kina Abdullah bin Ubay bin Salul wako upande wa Wayahudi wazi wazi. Mwaka wa kwanza Madina inaishi hivyo, ni kutegezana.
Ni wanani watavunja mkataba? Mwaka wa pili Wakuraishi wakapita kwenye anga la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema twende kuwavamia. Wakawavamia, ndio tokeo la Badr. Angali yani nafsi zingali zinawaka Madina, watu wangali mabifu ya nafsi, lakini wanashindwa wapi watayatoa. Mtume anarudi Madina ana nguvu, kawapiga Wakuraishi. Wakuraishi walikuwa wanaogopewa, ndio walikuwa ni kama pale kwenye kitongoji cha Waarabu. Sasa pale Waarabu Maka, Madina, Taif, wale Waarabu wa karibu pale Khaibar, hata Wayahudi wakiwa miongoni mwao walikuwa wanaogopewa Wakuraishi, ndio mababe. Sasa wanasikia kale kakundi ambako kwa kazaru Madina kamewaangusha wakina Abu Jahal, wakina Umayya ibn Khalaf, na hata Waislamu wakajisikia tuko sawa. Wanarudi Madina huko wako sawa. Akisha sawa, walikuwa wanatoka eti wanaenda kuvamia msafara. Wayahudi wakasikia Makureishi wanakuja kupigana, wakasema basi kwisha kazi, Muhammad na wanafunzi wake hawarudi tena hapa Madina, inakuwa ni ya kwetu. So waliposikia kama ni kinyume kisicho kutaraji, wakashangaa imekuwaje? Hapo wale kina Abu Jahal washazeeka, wale wana nguvu. Sio kuzeeka wana nguvu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam nguvu, anapata wahi. Allah alisaidia. Na subhanallah, malaika wameshuka kusaidia Uislamu. Alhamdulillah. Sasa Wayahudi wakaanza kuogopa, hawa jamaa kumbe wana nguvu. Ndipo wakina Abdullah bin Ubay bin Salul wakasema, tusidhihirishe ukafiri wetu, tutakuja kufa na sisi. Ewe Wayahudi, sisi tuko pamoja nanyi, lakini kisiri, lakini kidhahiri tuko pamoja na Muhammad. Mkituona tuko msikitini, msizani tuko pamoja naye, tunamfunika macho, tunampiga mbaya. Hapa sasa turudi kwenye aya zetu. Allah akasema, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ukiwaambia msifanye ufisadi ardhini, wanasema sisi ni wenye kusuluhisha. Ni wakina nani hao? Wayahudi au wanafiki? Hii aya inahusu nani? Hii aya inahusu wanafiki. Lakini kivipi? Ni hivi. Hapa kuna faida moja kubwa sana ambayo ni nyeti. Mpaka Allah aseme kama ukiwaambia waache ufisadi wanasema sisi ndio wenye kusuluhisha, nahnu muslihun. Maana yake ni hivi. Sasa wale wakina Abdullah bin Ubay bin Salul si washaslima, lakini si Waislamu ukweli, sawa. Lakini washaambiwa Wayahudi kama sisi tuko pamoja nanyi, wakatafuta kambinu kangine kazuri kakusababisha wasigunduliki kama ni wanafiki. Kambinu gani? Ibn Kathir anatuelezea, anasema mbinu waliofanya, walijifanya kama sasa wao ndio wenye kusuluhisha. Eti wanataka kumsuluhisha mtume na Wayahudi. Inaonekana mtume na Wayahudi wanagombana gombana. Sababu mtume si anajua vile wako wanamfanyia, anawawekea, na Wayahudi wako wanamfanyia mtume vibaya. Sasa eti kina Ibn Salul anasema sisi hatutaki vurugu Madina. Muhammad, wewe njoo na Wayahudi tuikaeze chini tufanye sulh. Ndio Allah kanukuu akasema idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Ibn Kathir anasema ay nuridu an nudari alfariqayn min almu'minina wal kuffar. Eti wao wakakaa chini wakasema jamani, hapa ndio tunapata ugali mzuri, tutapata gisi ya kujongelea kwenye kundi zote, wanastalih ma haula wa haula, tutafanya sulhu na hawa na hawa. Akasema innama nuridu alislah baina alfariqayn min almu'minin wa ahli alkitab. Wakitaka kutushtukia Waislamu, mbona mko kule kwa Yahudi? Tunawaambia sisi tunataka tufanye sulhu na nyinyi. Wayahudi wakitushtukia tunawaambia tunataka kufanya sulhu, sisi tuko pamoja nanyi, mwe msijali, tuko pamoja nanyi. Ndio ile sulhu ambayo inakatalika. Ukisema hakuna sulhu baina ya watu wa sunna na watu wa bid'a, maana yake ni pale penye watu wa sunna wako na nguvu na kutaka kuwaadabisha watu wa bid'a, kisha waambie watu wa sunna waende kufanya sulhu na watu wa bid'a, iwezekana. Ni kama hivi, Mtume sasa yuko na nguvu, ashamwambia aende kufanya sulhu na watu ambao wako na muogopa, haiwezekani, na watu ambao wako wanakosea. Na ndio Imam Ahmad alikuwa anasema maneno makali dhidi ya watu wa bid'a. Akasema kuhusu Abu Thawr. Abu Thawr ni mmoja katika ulama wakubwa sana wa sunna, akasema muhameni, kwa sababu alifanya bid'a moja. Na Daudu Dhahiri huyu ni katika ulama, Na yeye katika watu wa sunna, Imam Ahmad alipomsikia wanaleta bid'a fulani akasema muhameni, watu wakamuhama. Al-Haris Al-Muhasibi muhameni, watu wakamuhama, mpaka siku alikufa akakosa watu wa kumzika. Kwa hiyo watu sunna wakiwa na nguvu ni kuadabisha watu wa bid'a, lakini ikishafikia nyinyi watu wa sunna kwa watu wa sunna mmekoseana mkagusana kwenye heshima, labda mmoja alifanya kosa, mmoja mwingine akafanya bid'a, hiyo sulhu inakubalika. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua hii kisa kama dalili ya kutumia hapo, Mtume alikataa kufanya sulhu na Wayahudi, sasa sisi tutafanya sulhu na watu wa bid'a. Tumeelewa kisa vizuri na kisa kilivyo. Kwa hiyo mambo yanakuwa yanabainika. Ndio Allah akasema, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Ukiwaambia hapa sasa ni Wayahudi, aminini kama jinsi watu walivyoamini, wanasema hatuwezi kuamini kama jinsi walivyoamini wajinga miongoni mwetu. Wajinga miongoni mwetu wanakusudia kuna baadhi ya Wayahudi wadogo walisilimu kwa sababu ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwamba ni mtume wa kweli, kwenye vitabu vyetu vimemsimulia. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna, wakutana na waumini wanasema tumeamini. Wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum, wakutana na mashaitani wao wanasema sisi tuko pamoja nanyi, innama nahnu mustahzi'un, sisi tuko tuwakejeli Waislamu. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, Allah anasema yeye atawakejeli na atawaingiza kwenye moto na atawaacha kwenye upotovu wao wakipotea. Ulaika alladhina ishtaraw dalalata bilhuda, hawa wamenunua upotovu kwa uongofu. Fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadun, wama kanu muhtadin, biashara yao haikufidika na hawakuongoka. Hapo tutakuwa tumemaliza habari kwa uzuri sana kwa hizi aya 16 kwa kifupi, na tumeelewa habari za Wayahudi vizuri, alhamdulillah. Kwa hiyo inshallah siku nyingine tutaendelea habari za watu wengine. Tumalizie hapo, tuache mlango wa maswali madogo. Karibuni.
Tunabisia kidogo.
Naam.
Ikiwa sasa watu wa bida wako na nguvu kuliko watu wa sunna, itakuwaje sasa?
Naam. Swali zuri kwa kweli. Ikiwa sasa watu wa bid'a wana nguvu kuliko watu wa al-sunna. Hayo yote ningeyazungumza, lakini kwa sababu wakati wangu ulikuwa umeisha nilikuwa nakimbizana. Swali zuri, na hiyo inaonekana kama mtu anazingatia kwenye darasa. Sulhu ziko sempuli nyingi. Pako sulhu ya watu wa sunna na watu wa uovu. Ibn Hajar anasema eti sulhu ziko sempuli nyingi, anasema tano miongoni mwazo sulhu ya watu wa haki na watu wa batil. Na kafiri anasema watu wa batil tunajua sisi tunaweza kuwa ni makafiri, watu wa batil wanaweza kuwa ni watu wa bid'a, watu wa batil. Kwa hiyo hiyo sulhu inaweza ikafanyika hasa ikiwa kwamba wale watu wa batil wako na nguvu, au wale watu wa batil kuna jambo lenu ambalo ni muhimu watakuzibieni kwalo. Hapo mnaweza mkajishusha mkafanya sulhu, mkakubaliana baadhi ya mambo, hata kusamehe mambo ya haki kadhaa yasiyodhuru. Na ndio sulhu Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya Maka, sulhu al-Hudaybiyah. Mtume alikuwa anawashinda nguvu watu wa Maka kwa jeshi 10,000, lakini wenyewe walikuwa wengi sana 3,000. Mtume alikuwa anashinda nguvu na ingewapiga, lakini pangekufa nafsi nyingi. Kwa hiyo Mtume akaona tufanye sulhu, tujishushe kwenye baadhi ya haki kwa sababu ya kuziwezi nafsi zisimwagike. Akajishusha kwenye haki nyingi, miongoni mwa haki akasema Muislamu akisilimu Maka akimbilia Madina, tunakuja kumchukua, huyu ni mtu wetu, tunamtesa, tunamwadhibu. Mtume akakubali. Pia mtu akihitaji akakimbia Maka hamruhusi kuja kumchukua, na hii haiwezekani. Sheikh Mtume anasema alayhi wasallam, man badala dinahu faqtuluhu, mtu akihitaji hukumu yake ni kumuua Sheikh. Lakini Mtume anavuta hii kwa sababu tu ya washirikina. Wakaambia Mtume, mimi siwezi kuvuta. Mtume akavuta. Mtume akavuta Ar-Rahman Rahim. Hayo ni mambo makubwa. Mpaka sulhu wameweza kuchukua sulhu, anakuja Abu Jandal ameponyoka, mtoto wa Suhaib aliponyoka kwenye minyororo ya baba yake, alikuwa alimfunga siku nyingi. Anakuja pale na Suhaib ndio alikuwa anakula mkataba na Mtume sallallahu alaihi Abu Jandal anakuja analia, anasema jamani, alhamdulillah nimeponyoka. Babake anamuona, wewe si umekuja kufunga wewe? Nimeponyoka. Hivi nimekuja kwa Waislamu, nishike tuone. Suhaili akamgeukia Mtume akamwambia Mtume, hadha awwalu ma uqamtu fika. Mkataba wetu umemalizika. Huyu ndio yani mkataba tunaanza kupratiki kwa huyu mtoto wangu. Tunaanza kupratiki. Abu Jandal akasema msemaje? Njoo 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 njoo. Babake anamkamata mkono, njoo turudi kwenye mnyororo. Abu Jandal analia anasema, au raddu ila almushrikin. Jamani, mnanirudisha kwa washirikina wanifitinisha kwenye dini yangu. Yaani wanifitinisha kwenye dini yake na makusudia nini? Anza akarudia kwenye ukafiri Sheikh. Hii ni hatari kubwa Sheikh. Mtume anajishua kwenye jambo kama hili. Lakini wallahi watu wafahamu haya. Sikia mtu anapiga fujo kabisa na jazba, hakuna suluhu ya watu wa bid'a, watu wa sunna. Acha wanampigia mfano wa sulhu ya mtume na washirikina. Hasa wale washirikina, sasa washirikina watu wa bid'a, watu wa nani wabaya. Abu Jandal anasema mnanirudisha kwenye dini, mnanirudisha kwa washirikina, wallahi watanifitinia kwenye dini yangu. Maana nikarudia kwenye ukafiri. Hapo akina Umar hawakuvumilia mpaka Abdullah mkubwa wake na Abu Jandal akatazama chini akasema Umar akakasirika akasema hapana. Falima nu'ti damiyata fi dinina ya Rasulullah. Sasa huko ni kuzalika zaidi. Mtume anamuita Abu Jandal anamwambia njoo kwanza. Anaambia sisi tushachukua sulhu na hawa jamaa. Na hii ni dini ya Allah. Na tawakali kwa Allah, Allah hawezi kutupigia. Nenda rudi. Nini? Mtume anashinda nguvu wa washirikina, lakini kuna maslahi fulani ya kutibu zile nafsi. Na fi'lan kwa kifupi, baada ya ile sulhu watu wengi wamesilimu Maka. Mtume anakuja kupigana watu wa Maka, wanabaki watu 50 tu. Wale elfu tatu wameenda wakawa. Sio mtume anakuwa kusudi. Kwa hiyo kuna wakati, na hii ni mfano kwa vijiji ambao kwa watu wa bid'a wengi wako na nguvu. Unakutana mathalan kama kule Tanzania, tena watu wa bid'a ndio wako kwenye serikali. Sasa mwenyewe watu wa sunna mkitaka kupambana nao, kuna vitu vyenu fulani kuna dawa yenu fulani haitasonga mbele. Sasa kuna vitu fulani mnaweza mkajishusha, mkakaa nao mkataba fulani, au mkaenda kuwatembelea mkaona nao. Sio mtu ule anaenda kwenye ile kundi la bid'a, ule ni mtu wa bid'a, usimbidiishe. Sababu wanataka Waarabu wanaingia pale Tanzania, wanapita katika vile vituo, wanaongea nao, wanakaa nao. Kuna baadhi ya watu wanakazia sasa, wanatoa bid'a, Waarabu watu wa bid'a, wanatoka Saudia, wa Sheikh wa Saudia, hata kama hata Saudia ndio nini, kwa Sheikh wa bid'a Tanzania Saudia, watu wanasema hivi. Kwa nini? Kwa sababu walikana wale watu ambao waitakidi watu. Kwa kifupi, watu wa bid'a wakiwa na nguvu, inawezekana tukafanya suluhu nao, tukajishusha kwenye baadhi ya mambo ili tufike kwenye jambo fulani. Ndio maana hata Ibn Qayyim wakati wao alikuwa watu wa bid'a walikuwa na nguvu sana, ndio maana yakawa anafanya aje, akawa anazungumza akida kifichoni, anazungumzia hadharani. Na Ibn Taymiyyah walimfunga kwa sababu akida zake zimefichuka, na alikuwa anazificha aslan, lakini kuna watu walikuwa wanamkusudia vibaya, wakawa walimshtaki, wakawa walimfunga. Kwa hiyo watu wa bid'a wakiwa na nguvu, inawezekana tukajishusha, tukakubaliana baadhi ya mambo ambayo hayadhuru, ili dawa iendelee. Ama ikiwa kama hawana nguvu, hapo hamwezi kujishusha, bali ni kuwakomesha na kuwaadabisha. Labda tu kuna kitu kinachanganya watu, ni mtu amefanya bid'a katika watu wa sunna, inabidi na sisi tukamradi, kisha tukamkosea adabu, hapo tunafanya sulhu ya kuomba msamaha yale ambayo tumekosea adabu, na yeye huenda katika hiyo hali akawa tumejishusha akatubia kwenye bid'a yake. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo katika masala, wallahu a'lam. Yeah. Naam.
Kwa nakumbuka aya ya Qur'an sema malaika watakuja kuchukua roho za watu walafu wataongea kuingia.
Unasema?
Kwa hiyo watu wale walinani wanajikalifisha roho na ardhi ya Mwenyezi Mungu ni kubwa.
Sijaelewa?
Yaani ile aya ya Qur'an malaika wanakuja kutoa roho nani watu roho tuambia walinyanyasiwa duniani. Tuambia ardhi ya Mwenyezi Mungu sio wasa. Hapo unajishusha kwa watu wa bidhaa.
Anasema dalili kuna aya ya Allah tabaraka taala kwenye Qur'an anasema kwa sura An-Nisa, Malaika watakapokuja kuwatoa watu nafsi walikuwa wanafanya maasi, watasema tulikuwa hatuna nguvu. Malaika wataambia ardhi ya Allah silikuwa ni pana muhame. Na hiyo ni aya ambayo tunatumia kwa watu wenye katika hivi vijiji vya Ulaya wanafanya maasi kwa madai kwamba tumezidiwa na nchi imetuzidia, nchi imetuhukumu. Hawana hoja, inabidi wafanye hijra, ikiwa ni maasi ambayo hayavumiliki. Kwa makuu, mathalan unasema eti usali kwa sababu ya nchi, unasema kama wewe uende kusali Ijumaa kwa sababu ya kazini, mambo kama hayo. Unasema kama hauswaumu kwa sababu ya kazi. Hayo ni mambo ambayo yakikutokea katika hizi nchi inabidi ufanye hijra. Hao malaika watawauliza hivyo. Sasa swali ikiwa kama tutajishusha kwa watu wa bid'a, je, malaika watu watawaambia si mngehama hiyo nchi ambayo mko yemo, hiyo nchi ambayo mko yemo, watu wa bid'a wana si mngehama?
Kama mti juu.
Swali zuri sana na dalili nzuri. Hauwezi ukahama kwa sababu kuna wakati mtu hawezi kuhama kwa maslahi fulani ya dini. Kwa sababu hata hapa Ulaya mathalan kuna watu ambao sio vizuri wahame. Kwani ni kwa sababu kwanza wanajitahidi kutimiza yale mambo yao ya dini makubwa makubwa, lakini wanajishusha kwenye madogo madogo yasiyodhuru sana. Pia kubakia kwao katika hivi vijiji wanafanya dawa, wanaingiza watu kwenye dini na wanalea imani za watu na kuwapa watu dawa. Sasa na katika kile kijiji cha watu wa bid'a kuna yale mambo yenu ya muhimu ambayo mnayafanya mnayatekeleza, lakini kuna yale madogo madogo ambayo hamwezi kuyatekeleza, kama mathalan kuzungumza akida ya kisalaf hadharani, kama jinsi ilivyokuwa kina Ibn Qayyim na kina Ibn Taymiyyah, hawakuhama. Tena kuna wakati hata unakutana hakuna nafasi nyingine ya kuhama, na watu wa bid'a watakufuatilia popote uende. Kama kile kipindi ilikuwa dola ya Kiislamu iko kwenye mikono yao, fasi yote wako wenyewe, fasi yote. Ukienda Maka wako, ukienda Madina wako, ukienda Misri wako, ukienda Iraq, Sham wako, Baghdad wako, wote wako, utakimbilia wako. Na mimi wengine ukimbilia kwenye nchi za makafiri, na huko ni pabaya zaidi, bora ubaki kwa watu wa bid'a. Hayo ni katika madhara. Kwa hiyo ukiwa katika kijiji cha watu wa bid'a, mathalan kama watu wa sunna ambao katika vijiji mathalan vya Tanzania, hakika kimbieni Burundi mpaka sunna, kimbieni Uganda mpaka sunna. Pale wanahitaji kufanya dawa, wanahitaji kuwaokoa wale watu kwenye bid'a waingize kwenye sunna. Maadamu alhamdulillah wako na misikiti yao, wanaruhusiwa kusali. Ni yale tu mambo madogo, mathalan ukitaka kupeleka watu hija, inabidi muwafuate wale watu wa bid'a, kwa sababu hamwezi kupata ile association ya kupeleka watu hija mpaka watakurudishia kwa viongozi. Nendeni kwa viongozi wa dini. Mtasema wale ni watu wa bid'a, tutaenda kukaa nao bwana. Haya sio mtapeleka watu hijaji. Itabidi mjishushe muende kukaa nao, muongee nao. Na ndio suluhu hiyo. Sasa ni mambo kama hayo ni madogo madogo ya kujishusha. Mathalan kama kukaa mtu wa bid'a haijuzu. Lakini sasa katika maslahi kama hayo tunajishusha tunakaa nayo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaeleweka sana, lakini Allah alitupa mtihani baadhi ya watu wasielewe ili tuvumiliane. Kama
Kama nani abasha akida yako.
kama atabadilisha akida yako, kama unaogopea fitna ya akida yako, hapa uruhusiwe. Tunaruhusiwa pale penye mtu unajiamini imani yako. Hata Mtume swalla salam alipowatuma wakina Muadh bin Jabal, alipowatuma wakina Abu Musa al-Ash'ari Yemen, anamwambia innakum ta'ti innakum au innaka ta'ti ahla ardh ahla kitab, wewe unaingia nchi ya watu wa Kristo. Yaani Mtume anamtuma Abu Musa Muadh kwa Kristo. Mtume Musa alituambia kwamba mtu atakaa na makafiri huko mbali naye. Mtume anasema sasa ana bali niko mbali na mtu anaishi makafiri. Lakini Mtume anamchukua Muadh, anamchukua Abu Musa, anamwambia nendeni kwenye ardhi ya makafiri. Kwani waiteni kwa Allah.
Anzeni kuwafundisha la ilaha illallah, wakikutiini wafundisheni swala, wakikutiini wafundisheni zaka. Kwani Mtume hakuchagua mtu yoyote, alisema wale ambao anawaamini imani yao wenyewe hawataathirika na kupoteza imani yao, bali wao ndio watawaathiri wale wenye imani. Kwa hiyo na sulhu yenyewe peke iko na kondisio, iko na shuruti. Ni ule mtu ambaye imani yake imejidhatiti katika sunna ndio anaweza kana kukaa nao kwa maslahi fulani kama uko na nguvu. Naam. Kwenye Zoom naona kwa maswali mengine. Naam, karibu. Aisha,
Sijui mimi ndo nimeanza.
sioni mkono mwingine.
Ah, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum Sheikh kwa darsa.
Ya.
Naam. Swali langu na mimi naongezea hapo hapo kwa kama ni kaka Shebe ameuliza hilo la suna na watu wa bida. Sheikh, kwa wakati wetu kati ya watu wa suna na watu wa bida ni watu gani wenye ni wengi na wenye nguvu zaidi ya wengine? Barakallahu fikum.
Kwa hiyo kuna kusudia wakati wetu dunia yote.
Burundi.
Burundi watu wa sunna ni wengi. Burundi nchi ya sunna.
Alhamdulillah.
Burundi ni nchi ya sunna.
Alhamdulillah.
Sio watu wa bid'a.
Alhamdulillah. Barakallahu fikum.
Watu wa bid'a ni wadogo, hawana nguvu. Sasa ndio mtu anaweza kasema sasa kama sisi ndio tunafanya sulhu yani ni pale penye tukwambia wewe kufanya suluhu na mtu wa bid'a, tukwambia wewe kufanya suluhu na mtu wa sunna ambaye amefanya bid'a ukamkosea. Naam. Tumalize, hakuna swali lingine? Sawa. Hakuna swali lingine. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Barakallah.